Macho yake yalionekana ya uwazi kama vile kioo karibu, lakini nilihisi kana kwamba yalikuwa yakinivuta kutoka sakafuni kunimeza. Macho yake yalionyesha uovu na nilihisi nilikuwa katika hatari ya kufa. Ilinibidi nisimame imara chini sakafuni ili kuepuka kutolewa macho haya mabaya kutoka sakafuni kwenda kwenye huu ulimwengu. Ulimwengu huo mwovu ambao katikati ya macho yake meusi machafu ulionyeshwa kabisa jinsi ambavyo ulimwengu huu ni wa ajabu. Malaika kwenye mafunzo alikuwa ameniambia kila wakati nimuelekezee macho yangu na kamwe nisiruhusu macho yangu kutoka wakati nikimtazama, na kwamba ilinibidi nimtazame machoni mwake na nisiogope. Kwa hivyo nilianza kumtazama machoni pake wakati wote. Tulikuwa tukizunguka hekalu na macho ya kila mmoja yakielekezwa kwa mwenzake. Sikujua basi kwa nini hali hii ya utafutaji wa macho kwa macho ilikuwa ikifanyika na ilikuwa inamaanisha nini. Sikuelewa. Malaika aliyekaa kwenye mti alizungumza nami akilini mwangu kana kwamba alikuwa amesimama pembeni yangu tu. Alisoma mawazo yangu, kwa hiyo alijua kile ambacho nilikuwa nikikifikiria. Alisema kwamba sababu ya hilo, yani sababu ya macho kutazamana, kufuatisha macho bila kuyumbisha, jicho ni taa ya mwili. Ikiwa macho yako ni mazuri, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini ikiwa jicho lako ni baya, mwili wako wote utajaa giza, na giza hilo ni kubwa sana. Ni kubwa kiasi gani? Unaweza ukasoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23. Na hii ndiyo sababu shetani anakuangalia machoni pako ili kupata kosa ndani yako.